Kesho maana yake watafikisha jumla ya alama 7. Tusubiri mchezo mwingine unaofuata ambao wanakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha Mhoroni kule nchini Burundi. Pengine hapana shaka yoyote ile, bado hesabu zinambeba Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba, mfalme wa mawindo, mnyama mkali wa mwituni kutokea mitaa ya Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam. Lakini si haba kusema kwamba utakuwa mchezo rahisi kwenda kuumana dhidi ya vijana hawa wanaochukua tizi, wanaofanya mazoezi yao ya mwisho wakati huu tayari rasmi wanakuelekea kwenye mchezo huu, kama inavyokuashiria hivyo kwamba hawa kwamba kwenye ligi ya mabingwa mpaka kuingia hatua ya makundi waliwaondosha TP Englebert Mazembe ambao kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa mara ya mwisho kufika hapa walikutana na wananchi Dar es Salaam Young Africans na kupokea kipondo, kipigo, kichapo cha magoli 3-1 kwamba lakini hapana shaka yoyote kwamba kwa miongoni mwa michezo mizuri kwamba Vipers pia nafasi yao ya kufanikiwa kusonga mbele wanaitafuta kupitia kwenye kikosi hiki ama kwenye mchezo huu dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Simba anakuwa mtu wa tatu FC ya pili wa mwisho ama wa kwanza kupajuu ni Raja Casablanca, huyu ana jumla ya pointi 9. Timu yote mchezo wake mitatu ya magoli yote ameweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo Vipers kesho anakwenda kuchuana
Lakini cha kufurahisha zaidi na pengine cha kuwatia moyo mashabiki wa Simba ni namna ambavyo walipata matokeo kwenye mchezo wao wa ugenini kule nchini Uganda. Cha kufurahisha zaidi na pengine cha kuwatia moyo mashabiki wa Simba ni namna ambavyo walipata matokeo kwenye mchezo wao wa ugenini kule nchini Uganda, lakini uwepo wa mwalimu Robertinho ambaye ndiye aliwavusha kuingia kwenye hatua ya makundi hawa
Ongea. Ongea.
Halo, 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 halo.
Vipers. Kwa hivyo hapana shaka yoyote kwamba kuna nafasi kubwa ya namna gani ambavyo anawafahamu na pengine
Okay, tuenzetu.
Ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Jina la Mtita TV, karibu sana hapa Benjamin Mkapa, ikiwa leo ni mazoezi ya timu ambazo zinakuja kucheza hapa Tanzania, na huwa tu tukimaanisha
anaweza akawa sababu miongoni mwa kuwasaidia Simba kufanikiwa kupata matokeo kwenye michezo ambayo anakwenda kucheza dhidi ya Vipers. Jina langu na Haji Suleiman kikosi na leo maamuzi
Azam.
Kubali
na sasa ni vijana kutokea nchini Uganda, Vipers Sports Club, wakiwa kwenye tizi, mazoezi, maandalizi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kundi C, mchezo wa nne wa kundi C ambao wanakwenda kuumana dhidi ya mnyama mkali wa mwituni.
Kule.
Wenyewe kwenye kundi mpaka wakati huu wanayo alama moja pekee. Kwa hivyo alama moja waliokuwa nayo mnyama alama tatu, wao wanakuza mkia. Kwa hivyo hapana shaka yoyote kwamba ili kutafuta nafasi hiyo ya kuweza kusonga mbele, kama tutafanikiwa kupata ushindi, basi itawafanya ama itawapelekea kuhakikisha kwamba wanafikisha jumla ya alama 4, pengine inaweza ikawashusha nyasi kwenye nafasi waliopo, lakini hapana shaka yoyote kwamba kinachotafutwa ni kutafuta nafasi ya kwenda hatua inayofuata, hatua ya robo fainali. Zamu hii ni zamu ya kubadilishana mpira, zamu ya kupeana pasi hapa na pale, kuonyeshana namna gani ambavyo wanaweza kucheza, na kama ambavyo nashuhudia nyasi za dimba hili la Benjamin Mkapa kalikiti zipo tayari kuhakikisha kwamba yeyote yule atakayekuja kutoka hapa basi mambo yanakuwa mazuri kwa upande wake. Kumbuka haujatumika kwa siku kadhaa nyuma, kwa hivyo tayari rasmi kuendelea kwenye mchezo huu. Lakini pamoja na mambo mengine pia mazoezi ya walinda milango pia yanaendelea kuhakikisha kwamba ule uimara wa lango unasimamiwa kwa uhakika zaidi na tayari zaidi maandalizi hayo kama unavyoshuhudia walinda milango wa kikosi cha Vipers hao wakiwa kwenye maandalizi kuona jinsi gani ambavyo wanapeana mbinu za mwisho, mikakati za mwisho na mikakati ya mwisho kuelekea kwenye kuwakabili washambuliaji nyota wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lango lao kwa mara ya mwisho wanakutana na Simba waliruhusu goli 1-0. Kwa hivyo hapana shaka mikakati yao mikubwa sasa ni kuona jinsi gani wanahakikisha kwamba pengine kama itatokea isiwe kama lile goli moja likaruhusiwa.